30 minutes. Ndio huyo jamaa akaingia akanialert, hao watu ni wakora.
Na kama njia moja ya kumaliza umaskini ambao umekita mizizi kwa baadhi ya jamii katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, serikali ya kaunti hiyo imeanzisha mpango wa kuziwezesha jamii hizo kwa kuwapa aina ya mbegu ya pareto ambayo itasaidia pakubwa familia hizo kujipatia riziki. Gavana wa kaunti hiyo Wesley Rotich amesema hatua hiyo itasaidia pakubwa katika kuimarisha maisha ya wakazi, jambo ambalo wakazi kutoka eneo hilo wamefurahia.
Marakwet, Kericho, parts of kidogo. So inamaanisha kitinye shida kile Elgeyo Marakwet, gavana mwenyewe ndiye alienda mpaka kampuni akaongea na wazungu kutura kile hii kampuni maitoi ng'alek chebo pyrethrum, lakini vile malipo imekuja, kila mtu saizi amechangamka. Analysis chebo pyrethrum the sample so.
Hii ni kijana, very young guy.
Nataka nishukuru Mungu na nishukuru gavana. Gavana wetu Honorable Wesley Rotich angetuongelesha ya kwamba tupande pyrethrum, singewahi jua siku moja ya kwamba pyrethrum iko kwa market. So ninashukuru yeye kwa kutafuta hiyo Kentegra mpaka ikafika hapa Elgeyo Marakwet County, mpaka imefika hapa Keiyo North, mpaka imefika village ya Koisungur.
Every Kenyan must be doing something, producing something for us to transform the economy.
Lakini echek ko kikewal katiba kidogo nebo pyrethrum ngele harambee, kele harambee, harambee, anyiny kole anyiny, lalang kole lalang.
As an economist, I know there is no magic to transform a rural economy like Elgeyo Marakwet. People have to produce, and that is why we have told every family to do it. We have a wealth creation policy which is in progress.
Bas, asante sana Kapachiri Yamon, harambee.
We are going to start public participation from next week
Asante.
Asante, thank you.
to ensure that this is almost similar to the Chiefs Act, where we are making it mandatory for every family to have a cash crop or a dairy cow or a poultry program or a beekeeping program.
Your Excellency, viongozi mbalimbali na wakulima wote wa Kapsowar. Bwana asifiwe. Hatukunaona kwa maua ikipepea.
Na uongozi wa chama cha UDA umeshindwa kutatua mgogoro unaotokota ndani ya uongozi wa chama hicho.